بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bimashiati llahi wa aunihi wa tasdidihi wa taysirihi, siku ya leo tutaendelea sisi na darsa baada ya kupumzika kwa kipindi cha sikukuu, ambapo tulikuwa tunasoma kitabu Tauhid cha Sheikh Al-Allama Al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi An-Najdi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Ikiwa siku ya leo tuondokea katika mlango unaosema, ikiwa sijasahau, ad-du'a ila shahadati an la ilaha illa Allah. Kwa waliofuatilia darsa na hisi nilikomea hapa. Barakallahu fikum, jazakallahu khairan. Katika mlango huu mwanachuoni huyu rahimahullahu ta'ala anasema ad-du'a ila shahadati an la ilaha illa Allah, kuita bimaana ad-da'wa, KUWAITA watu ila shahadati an la ilaha illa Allah, waelekee katika shahada ya la ilaha illa Allah, bimaana ad-da'watu au da'watu ila tauhidillah, KUWAITA watu kuelekea kwenye tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuelezea fadhila za tauhid, rahmatullahi alayhi akaonelea baada ya mtu kujijenga kwa tauhidi kwa nafsi yake, awalinganie wenziwe. Akishaijua tauhid kwa fadhila zake na akafahamu shirki, basi awalinganie wenziwe. Na huu ndio uslubu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaka kwa waja wake. Ukisoma kitabu cha Sheikh Al-Allama huyu tuliye naye Muhammad bin Abdul Wahhab, Usulu Thalatha, kitabu mashhur, aliposema kitabu chake mwanzo wa kitabu, i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina an ta'alluma arba' masail, akaelezea al-ilmu wal-amalu wad-da'watu was-sabr. Elimu, baada ya elimu nakuja al-amal, matendo, baada ya matendo ad-da'wa, baada ya da'wa as-sabr. Na haya ndiyo aliyoyataja na kuyaandika al-Imam al-Allama Abu Abdullah Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala fi Zad al-Ma'ad. Kwenye kitabu chake Zad al-Ma'ad ameweka maelezo haya kwamba mahaya manne yatakiwa nafsi ndio ilelewe. Kwa baada ya kufahamu tauhidi ni kitu gani, Fadhila zake, shirki ni nini, athari zake, waite watu waje kwenye tauhid. Ndio maana akasema addu'a ila shahadati an la ilaha illa Allah, kuwaita watu kuja kwenye shahada ya la ilaha illa Allah. Wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah aliyetukuka aliposema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Qul ayuha rasul, sema ewe mjumbe. Qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, wape habari hao Mayahudi na Manasara na wenzao na wasiokuwa wao, wape habari. Hadhihi sabili, waambie hii ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allah, naita watu waelekee kwa Allah. Sabili bimaana at-tariq, njia. Njia bimaana al-manhaj, mfumo naokwenda nao mimi. Ad'u ila Allah, njia hii ninayopita mimi, sabilullah, njia ya Allah, kama alivyosema na kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema, khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan, thumma khatta thumma waqala hadha sabilullah, thumma khatta khututan an yaminihi wa an yasarihi, thumma qala hadhihi as-subul ala kulli sabil ash-shaytan yad'u ilayhi. Kisha kasoma aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hii ndiyo njia iliyonyooka, njia yangu ifuateni, msifate vinjia vidogo vidogo vitakufarikisheni na njia ya sawa. Kwa sabilullah, tariqullah, njia ya Allah alladhi salaka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyopita nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa yu'lin, naye Mtume anatangaza, anasema ad'u ila Allah, na waita watu waje kwa Allah, ala basira, juu ya basira. Basira wanafasiri ahlul ilmi wanasema basira bimaana al-yaqin wal burhan, kwa yaqini na burhan. Burhan ni dalili. Njia hii naifuata kwa yaqini nilionayo ndio njia sahihi, lakini nawaita watu kwa hoja zilizokuwa wazi na dalili ash-shar'iyyu wal aqliyyu, dalili za kisheria na dalili za kiakili. Nawaita watu waangalie maumbile, akili yao itawaambia nini kuhusu maumbile, na nikaumba kisha nawaletea aya ya Qur'an ala basira, al-yaqinu wal burhanu, kwa yaqini na burhan. Na akasema baadhi al-mufassirin basira bimaana ala al-ma'rifa, ala al-ma'rifa, juu ya utambuzi, utambuzi ambao allati, ambao utambuzi huo yumayizuha, huchambua mwenye kufuata njia hiyo, baina alhaqi walbatil, baina ya haki na batil. Kwa hiyo ala dai ni juu ya mlinganiaji an ya'rifa, kujua, baina alhaqi walbatil, hadha haqqu Allah, hadha ghairu haqq, hii ni haki, hii si haki.
Hadha haqqun wa hadha batil, hii ni haki, hii ni batili. Afahamu dai anayelingania, kwa kuwa ndio njia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Li'annahu yaqul ad'u ila Allah ala basira, na waita watu ala al-ma'rifa, juu ya kujua. Anapotaka mlinganizi kuwalingania watu kuhusu kuswali, anawaambia watu swalini, simamisheni swala, Allah anakuamrisheni kuswali. Huyu mlinganizi anatakiwa afahamu mambo yote yanayohusiana na swala, kuanzia shurutu sala, arkanu sala, wajibatu sala, sunanu sala, nawaqidhu sala na mengineyo katika yale yanayofungamana na swala. Kusudi anapotaka mtu kuelewa kuhusiana na masala ya swala aweze kumueleza. Waman daa, na anayelingania az-zaka, zaka, afahamu zaka ni nini, wanaostahiki kupewa zaka, wanaostahiki kutoa zaka, nisab ya zaka kwa wanyama, kwa mali ya mzunguko, kwa mavuno na mengineyo katika yanayofungamana na zaka. Anayelingania haji, kwa kila anayelingania yale malinganizi yake awe na ufahamu juu ya anachokilingania. Ndio maana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kwenye Usul Thalatha akaweka kwanza al-ilmu, elimu, kisha akasema al-ilmu huwa ma'rifatu Allah, ma'rifatu al-'abd rabbahu wa ma'rifatu al-'abd nabiyahu wa ma'rifatu al-'abd dinahu al-islam bil adilla, kwa dalili zilizokuwa wazi. Kwa ala basirati bimaana ala al-ilmi, juu ya elimu. Dai ni mustahili kwake kutokuwa na ilmu anachokilingania. Kaifa tad'u an-nasa wa anta jahila, hivi vipi utalingania watu na wewe ni mjinga juu ya kile unachokilingania? Itakuwaje? Kwa sio kila mmoja ana haki ya kuzungumza katika jamii kuhusiana na masala ya dini. Lima taquluna ma la taf'alun, mwasemaje ambayo hamyafanyi, hujui utafanyaje sana. Wala taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, siseme ambayo hamyajui, sema unayoyajua. Ala basira, juu ya elimu. Ana mimi mtume wenu nafanya hayo, wama ittaba'ani, na yoyote atakayenifuata mimi, atakayenifuata katika nini? Katika da'wa. Yoyote anayetaka kulingania, na kulingania ni jambo la lazima. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar wajibun 'ala kulli muslimin. Jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu. Kila Muislamu ana lazima ya kulingania watu wema na kukataza maovu. Hailazimishi lazima iwe katika mimbar au katika durus, katika halaqat, hata nyumbani unapolingania watoto wako, ahli zako na familia kwa ujumla. Anta amirun bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar, li'annaka tad'u an-nasa ila tawhid, ila shari'ati Allah, fa anta da'i, wewe ni da'i katika dua. Kwa ikiwa ni dai lazima usome ana mimi rasulukum, mtume wenu, ad'u ila Allah ala basira wa man ittaba'ani, na atakayenifuata yad'u ila Allah ala basira, analingania kuelekea kwa Allah kwa ilmu. Wama ana min almushrikin, na mimi sikuwa miongoni mwa washirikina. Kisha baada ya kwamba ameshaifahamu njia na analingania, malinganizi yake yawe na ikhlas, alivyosema wama ana minal mushrikin wa subhanallah, na utakasifu ni wa Allah, wama ana minal mushrikin, na mimi si miongoni mwa washirikina.
Kwa maana da'wa yake iwe na ikhlas, analingania watu kwa ajili ya Allah, analingania watu kwa ajili ya Allah na analingania watu kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Tofauti yao ipo katika sehemu moja. Analingania watu kwa ajili ya Allah, halazimishi watu wote wafate kauli yake, lazima wafate kauli yangu. Kwenye haki ndo pafatwe. Analingania kwa asiyekuwa Allah, bimaana fasadat niyatuhu, imefisidika nia yake. Analingania watu bikalami rasulillah, kwa maneno ya mtume, lakini hataki kupingwa lile ambalo atalisema yeye. Na ikitokezea mwanafunzi amehama kutoka kwake kwenda kwa mwingine, yeye hiyo inakuwa chuki nafsini mwake. Kwani lengo ni nini jamani? Si watu wote wana salaha, jamii yote wana salaha. Kwa mwenye ikhlas atamani salah kwa kila mtu kwa upande wowote, muda wa kuwa umesoma kwa mtu wa haki, basi huyu analingania kwa ajili ya Allah. Lakini anayejivutia yeye kwa maslahi yake binafsi, huyu halinganii kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo da'wa yako lazima ifungamane na ikhlas. Wapo waliosema da'wa si tawqifia, da'wa si tawqifia. Tunasema da'wa ni tawqifia. Nikisema tawqifia, maana yake dawa yote ili ifaulu ifate utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu gani? Utaratibu wa da'wa Mtume amefundishwa na Allah jalla wa ala. Kwa hiyo ni tawqifia. Kuna kitabu kinaitwa Al-Hujajul Qawiyya fi anna ad-da'wata tawqifiyya, hoja zenye nguvu juu ya kujulisha kwamba da'wa ni tawqifiyya. Mwanzo wa kitabu akaandika kuonesha kwamba ni tawqifiyya, kwamba nayo ni ibada, haitajuzu da'wa ya mtu isipokuwa kwa masharti ya kukubaliwa kwa amali. La kwanza al-ikhlas, kwa ushahidi wa aya hii, wama ana minal mushrikin, silinganii kwa sababu nipate sehemu katika dunia, silinganii nipate sifa za watu, silinganii nionekane na ihtiramu wa ta'dhima. Ninapofika darasani viatu vyangu vipokewe mlangoni, watu wasimame yuqaddisuni, na mfano maneno kama hayo. Si lengo hilo, anafanya kwa ajili ya Allah. Wal mutabaa yad'u kama daa ar-rasul alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo katika aya hii tunajifunza kwanza, ukitaka kulingania lingania kwa Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, lingania kwa Allah, ndiyo tauhidi. Sasa apwekeshe Allah jalla wa ala, kisha ulinganie kwa ilmu juu ya unayolingania, kisha uwe na ikhlas katika da'wa yako unayolingania. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anapokea hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma ba'atha Mu'adha, zama alipomtuma Mu'adh bin Jabal radhiyallahu anhu, aliwatuma watu wawili, Mu'adh bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari. Mu'adh bin Jabal alimtuma Sanaa katika mji wa Yaman, Yaman katika nchi ya Yaman kwenye mji wa Sanaa, na Abu Musa al-Ash'ari akatumwa huko huko Yaman katika upande wa Al-Adan, katika mji wa Adan. Walitumwa wawili.
Muadh bin Jabal ila al-Yaman, aende Yaman. Qala lahu, akamwambia, kuonesha kwamba da'wa ni tawqifia, ina utaratibu maalum. Hakumwambia nenda kalinganie, akamuita kitabu akamwambia, innaka, hakika wewe Muadh, taati qauman min ahli alkitab, unawaendea watu waliopewa kitabu, bimaana alyahud wan nasara. Wakati huo Yaman kulikithiri Mayahudi na Manasara, walikuwepo washirikina katika Waarabu wa kabila la Al-Qahtani. Kabila la Qahtani walikuwepo huko. Umegawa Waarabu katika makundi yao, Waarabu wa Adnani ndio pato wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Yaman walienea Waarabu wa kabila la Al-Qahtani, ni katika vizazi vya Ismail alayhi salam Al-Qahtani. Walikuwepo kule washirikina, si wengi, wengi walikuwa ni Mayahudi na Manasara. Akamwambia falyakun fa al-istinaf, lam hii ni lamul amri, anamuamrisha lamul amri, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, basi liwe la kwanza ambalo wewe utawalingania wao na kuwaita. Chapa yangu imeandikwa shahadata, na nafikiri chapa zote imeandikwa hivyo, si ndio? Imeandikwa faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadata. Kwa hiyo rekebisha hapo kwa utaratibu huu ufuatao. Hiyo faliyakun ni kana, sawa, na kana inafahamika yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabar, hurufaisha jina kwa maana kwenye mubtada na hunasibisha khabar. Kwa hiyo ima moja iwe hivi isomeke, faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu, kwa maana awwala iwe ni ismu kana muqaddam na shahada ismu kana iwe khabaru kana muqaddam awwala. Ukiitia rafu shahadatu iwe ndo ismu kana muakhar, au uitie rafu awwal iwe faliyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata, ili awwalu iwe ismu kana kama kawaida, haikutangulia kwa pale pale nafasi yake ni mubtada, imeanza mwanzo, na shahadata iwe ndiyo habari yake, ina nasbu. Haziwezekani zikawa na nasbu zote mbili. Kwa hiyo moja ingie rafu, moja ingie nasbu. Ukiitia mwanzo nasbu awwala itakuwa ni khabaru kana muqaddam, shahada itakuwa ismu kana muakhar. Au iwe shahadatu iwe awwalu, awwalu iwe ndio ismu kana na shahadata khabaru kana. Nafikiri imekaa sawa. Kwa hiyo moja katika hizo mbili uitie rafu, isibakie na nasbu zote mbili. Ni makosa ya uchapishaji. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, basi liwe la kwanza ambalo wewe utawaitia nalo, shahadatu alla ilaha illa Allah, washuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa maana walinganie kwanza tauhidi. Usije Mayahudi na Manasara huko wanakunywa mvinyo, wanazini, unawakataza zina, unawakataza mvinyo. Kwanza waambie watoe shahada wao Waislamu, kwa kuwa dhambi la shirki ni kubwa zaidi kuliko dhambi wanazozifanya. Haiwezekani ukamkuta jitu kafiri lanywa maji limesimama, naambia la yashrabanna ahadukum qa'ima, asinywe maji mmoja wenu hali ya kuwa amesimama. Kwanza mlinganie asilimu. At-tadarruj fi da'wa, utaratibu wa da'wa. Kwanza asilimu, aingie katika Uislamu.
Akishaingia katika Uislamu, sio siku ya kwanza ya kusilimu kwake unamwambia ushakuwa Muislamu, hapa kuna swala za fardhi ambazo zina kablia na baadia, kuna swala za dhuha, kuna swala za witri, kuna qiyamul laili, sawa. Halafu kuna zaka, utoe zaka, halafu uende hija, sawa. Atasemaje? Kwani uliponislimisha nilitoa pesa? Sisi kutoa pesa, basi ni sharti Uislamu basi. Mengine si unamezea kwanza. Awwal fal awwal, moja badala ya moja, tutadarruj katika elimu. La kwanza mlinganie shahada, kawalinganie shahada kwanza, waambie waseme la ilaha illa Allah, watamke shahada ya la ilaha illa Allah, mu'taqiduna, waitakidi fi qulubihim, katika nyoyo zao, muqirruna bi alsinatihim, waqiri kwa ndimi zao, waseme la ilaha illa Allah, mu'taqidan fi qalbi, aitakidi moyoni mwake, ala wahdaniyati llah, juu ya upweke wa Allah. Imekuja riwaya nyingine, faliyakun awwalu ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah, liwe la kwanza unaolingania wampwekeshe Allah, wamfanye Allah ni mmoja, hana mshirika. Fa inhum ata'uka lidhalik, basi ikiwa sharti sasa hivi watakutii wewe katika hilo, kwa maana wakatoa shahada washaslimu. Sasa ni Waislamu wanampokesha Allah. Fa'alimuhum, anza kuwafundisha sasa, anza kuwafundisha, waelimishe, wape habari anna Allah aftarada alaihim khamsa salawati, kwamba Allah jalla wa ala amefaradhisha juu yao sala tano, fi kulli yawmin wa laila, katika kila mchana na usiku. Kwa siku asali sala tano, aliwazidishia kablia na baadia, hakuwazidishia. Sala tano za fardhi, الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر، خمس صلوات ليل نهار يوما وليلة. Waambie baada ya kutoa shahada, waambie Allah amefaradhishia sala tano kwa utaratibu wafundishe. Wakisha swali sasa, fa inhum ata'uka lidhalik, ikiwa jambo la swala watakutii, kwa maana ushawafundisha, ushawapa habari, wakawa wanaswali, washakuwa Waislamu wenye kuswali, fa'alimuhum, wape habari, waambie anna Allah aftarada alaihim sadaqatan, kwamba Allah amefaradhisha juu yao zaka, tu'khadhu min aghniyaihim, huchukuliwa zaka hiyo kutoka kwa matajiri wao, faturaddu ala fuqaraihim, na hurejeshwa kwa mafakiri wao. Hanufaiki chochote mtume wao katika hili, wala Mola wao hapelekewi chochote katika zaka. Wenyewe kwa wenyewe, jamii zao inachukuliwa kwa tajiri, inarejeshwa kwa maskini. Na ndio taratibu wa zaka. Sio baadhi ya watu sasa hivi wakitoa zaka Ramadhani, mara nyingi wakitoa zaka Ramadhani wanafunga zile hesabu zao, kisha mtu anagawa kwenye kila furushi 500,000 500,000, kisha anaangaliwa nani jamaa, anaambia mkewe andika orodha ya watu wako. Ataandika nani? Ndugu yake, kaka yake, dada yake, si ndio? Anastahiki na asiyestahiki atamwandika, na mwingine ataandika, kisha anapelekewa wao. Wale wahusika wanaostahiki haziwafiki. Sio taratibu wa kutoa zaka. Kama watu hawajui warejee kwa mashehe wafundishe. Mashehe alhamdulillah tunao wengi hapa.
Warejee Kuba kwa atafahamishwa, ni Faruq atafahamishwa. To kuna taratibu wa kutoa zaka. Huchukuliwa zaka hiyo kwa matajiri wao, hurejeshwa kwa maskini mafakiri wanaohitaji zaka hiyo kwa utaratibu wake ambao Allah Jalla wa Ala ameuweka. Kirejea kwenye vitabu vya fiqh utaelewa utaratibu wa kutoa zaka na wanaostahiki kupewa zaka na ambao hawana haki ya kupewa zaka. Mtu anampa zaka mwanawe aliyemzaa na anamlisha, anampa zaka. Fa innahum ata'uka lidhalik, ikiwa hilo watalitii nalo, watasema tutatoa zaka. Fa iyyaka, bimaana uhadhiruka ya Muadh, na kutahadharisha. Tahadhari Muadh, tahadhari, tahadhari. Fa iyyaka wa karaima amwalihim, na kutahadharisha na bora ya mali zao, na kutahadharisha na bora ya mali zao. Kwa maana hiyo zaka unaochukua kama ni zaka ya ngamia, chukua ngamia wale wa kawaida, usimlazimishe kutoa ngamia bora katika ngamia wake. Kama zaka ni ya ng'ombe, chukua ng'ombe wa kawaida, usichukue yule bora wa ng'ombe. Kama ni mbuzi, usichukue yule mbuzi bora kasema huyu ndo apelekewe Allah bora. Usichukue mwenye illa zilizotajwa, chukua yule wa kawaida, usichukue bora ya mali yake. Sheria hii inamjali fakiri, inamjali tajiri, kila mmoja mizani imekaa sawa. Hii ni ad-dinu as-samha, ni dini safi kabisa, na mwenye dini hii ni mwadilifu asiyefikiwa uadilifu wake, ambaye ni Allah Jalla wa Ala. Kwa tahadhari Muadh na uchukuaji wako wa zaka na zile mali zilizo bora kwa wao, chukua mali ambayo yastahiki kuchukuliwa, usichukue ile bora yao ukaacha mali ya kawaida. Wattaqi da'wata al-madhlumi, kwa sababu Muadhi alikwenda kule Yaman, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni kadhi, alikuwa ni hakim, kwa maana ni kiongozi kule alipokwenda Yaman, kama alivyosema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo wattaqi da'wata al-madhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Muadh, utakuwa na cheo kwao. Na siku zote mwalimu ndio ilivyo, yani haipingiki. Mwalimu kwa mwanafunzi au mwanafunzi kwa mwalimu wake ni nani? Mateka. Yaani wewe ukiwa na mwalimu wako, wewe ni teka ya mwalimu wako, ni mtumwa wake. Hili halipingiki. Ndio maana ukipigiwa simu saa 6 ya usiku, mimi nani fulani, njoo nichukue hapa nilipo, utamkatalia mwalimu? Basi kama hiyo ni ihtiramu kakupa, usimdhulumu. Kama kwa ihtiramu hiyo usimdhulumu. Kwa hiyo wewe unakwenda kule kusomesha watu, kiongozi wao, kadhi wao, usije kutumia nafasi hiyo ikawa wewe sana mwenye kauli ya mwisho ukadhulumu pasina haki, kama wafanyavyo baadhi ya walimu wa madrasa. Wewe utabakia leo, huondoki, bakia leo. Mtoto wa kike anabakia, kapewa amri na nani? Mwalimu. Aya, ingia ofisini, funga mlango. Aya, hebu vua buibui. Mtoto ni mwanafunzi, pengine ana nafasi na sehemu ya kusoma hiyo. Aya, vua sketi. Ha. Kisha kimaliza usende kusema kwenu. Ukisema bakora 9 tunajifika kwao hasemi. Mwalimu, dhulma, nafasi iliyopewa Muadh, usende kudhulumu, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Atakapoomba kwa Allah iogope dua yake. Kwa nini? Fa innahu, hakika ya hiyo dua, Laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakika mambo yalivyo, innahu ni hasri, hakika mambo yalivyo, laisa bainaha, hakuna baina ya dua anayoomba aliyedhulumiwa, wa baina Allahi, na baina ya Allah, hijabun, kizuizi cha kuzuia dua isifike. Akisema alhamdulillah, uliyemdhulumu akisema alhamdulillah, kamshukuru Allah kwa ulilofanyia, muogope kuliko alikwambia nitakuonyesha, sikubali, tutaonyeshana kama mimi au wewe. Huyu simuogope, sasa atakuwa na panga, atakupiga panga, kuliko yule aliyewakilisha jambo lake kwa Allah jalla wa ala. Alisema alhamdulillah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, tosha mimi Allah na ni bora ya msimamizi wa mambo yangu. Kisha huyo atafuta njia anaondoka. Mtafute, mpe haki yake, kwa kuwa alipoliwakilisha jambo lake ni mahakama ya uadilifu, hadhulumiwi yoyote, na aliyemwakilishia la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ogopa Muadh dua ya mwenye kudhulumiwa, hakika baina ya dua yake na Mola wake hakuna kizuizi. Akhrajahu bimaana al-Bukhari wa Muslim. Mahallu shahid, faliyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah. Jambo la kwanza lingania tauhid. Na hadithi inaelezea utaratibu wa da'wa. Utaratibu wa da'wa ndio hivi, usiwavamie watu katika da'wa. Jamani, tunaanza darasa leo, kitabu gani? Sahihul Bukhari. Ndio kwanza wanaanza Sahihul Bukhari. Unakuja hapa hadathana fulan, hadathana fulan, ha tahwilu sanad, hii imegeuka sanad, haya hapa sana. Watakuelewa watu, watakaa, watasinzia, watalala, wataota. Siku ya kwanza hiyo. Siku ya pili ukisomesha kama watu walikuwa 20, wabakia watu watano. Siku ya tatu wabakia nani? Mweka meza. Basi na kisha meza atafuta njia ende zake. Wafundishe watu kwa tadarruj, ilmu ndogo kwenda ilmu kubwa. Ndio taratibu wa usomeshaji, ndio taratibu huu. Tauhid, walinganie katika swala, walinganie katika zaka. Na ahamu fal ahamu, lililo bora kwa bora, sio lingania hili ambalo sio bora kuliko hili. Allah mhifadhi shekhe wetu, mfano wake bora ya mfano ni mfano wa shekhe wetu. Wamlingania kafiri anayekunywa pombe kwa mkono wa kushoto, unamwambia usinywe kwa mkono wa kushoto. Kafiri kwanza, kisha anakunywa pombe, unachokataza wewe asinywe kwa mkono wa kushoto. Kweli sawa? Mwanze kwanza ule ukafiri wake, akisha silimu mkataze kunywa pombe, akishaacha mwambie anywe kwa mkono wa kulia kinywaji kisichokuwa pombe. Akhrajahu walahuma, na inaipo hadithi kwa hao hao wawili al-Bukhari wa Muslim, an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi al-Ansari al-Khazraji radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر، alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwamba Mtume sallam alisema katika siku ya vita vya Khaibar, alisema hivi: la u'tiyanna ar-rayata ghadan, wallahi nitampa mimi kesho bendera, kwa maana ya alama. Wako walosema ilikuwa ni bendera ya Musallam ya tambara jeusi afu na maandishi ya la ilaha illa Allah. Miongoni mwao al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala amesema hayo. La u'tiyanna ar-rayata ghadan, nitampa wallahi, nitampa bendera kesho, rajulan, mtu yuhibbu Allah wa rasulahu, Huyo mtu anampenda Allah na mtume wake, yuhibbu Allah wa rasulahu, yeye huyo mtu anampenda Allah na mtume wake. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, na yeye anapendwa na Allah na mtume wake. Kwa maana huyu anapenda na kupendwa, yeye mwenyewe anampenda Allah jalla wa ala na mtume wake, na mapenzi yamerudi kutoka kwa Allah na mtume wake, na yeye anapendwa na Allah na mtume wake. Yaftahu Allahu ala yadayhi, atafungua Allah Khaybar kwa mkono wake mtu huyu, kwa maana chini ya usimamizi wake, mano amiri wa jeshi, atapata fathu ya Khaybar kesho mtu huyu. Maneno yale aliposema sallam ilikuwa ni jioni, kisha akaondoka, watu wakarejea majumbani. Fabata nnasu, wakakesha watu usiku, watu kila mmoja amekaa usiku. Yadukuna lailatahum, wanatafakari kwa usiku wao. Yadukuna yakhudun, wanazungumza, atakuwa nani huyo mtu ambaye yeye anampenda Allah na mtume, bali kuna tazkia ya mtume kwamba pia naye anapendwa na Allah na mtume wake. Hakuna tazkia bora mfano tazkia hii, uambiwe Allah anakupenda, Allah na mtume wake wanakupenda wewe, ni tazkia bora, haijawahi tokea. Sasa kila mmoja akawa yakhudun, yatakallamuna man hu, yadukun maana yakhudun, yatakallamuna man hu, nani huyo? Usiku mzima watafakari nani atakuwa huyo. Kila mmoja atamani awe yeye. Ayyuhum yu'taha, nani atapewa hiyo raya, nani atakayepewa ndo alama kwamba yeye ndiye muhusika. Falamma asbahu, zama walipopambaukiwa, ghadaw ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mapema mno wakamkia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kulluhum, wote, yarju an yu'taha, kila mmoja ataraji apewe yeye, niwe mimi huyo mnayependwa na Allah na mtume wake. Bila shaka masahaba wanampenda Allah na mtume, hili wao halikuwa na shida kwao. Je, na mimi napendwa? Hilo ambalo wao watakalidhihirisha pale, nikipewa mimi nampenda Allah na mtume, na yeye Allah ananipenda na mtume wake. Na si hivyo tu, bali wote Allah anawapenda masahaba wote, Allah ameshawaridhia na kuwapenda. Bali hii ni kwa mlango wa kumfadhilisha, tafdhila. Faqala, Mtume akasema, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali mtoto wa Abi Talib? Wote wako pale, Ali hayuko radhiallahu anhu. Kisha Mtume anauliza Ali radhiallahu anhu, yuko wapi Ali radhiallahu anhu? Jawabu likapatikana. Faqila, pakasema, huwa yashtaki ainaihi, yeye ana maumivu ya macho yake, kwa maana anaumwa na macho. Ali radhiallahu anhu anaumwa na macho. Fa arsalu ilayhi, wakatumwa watu kwenda, wakaenda kwa Mtume kwa Ali radhiallahu anhu. Fa utiya bihi, akaletwa. Wanasema shurahu alhadith, fa utiya bihi, kwa maana alikuwa kuumwa kwake kumemfana kama kana kwamba ni kipofu haoni, ndio maana fautiya, akaletwa, kwa maana kashikwa, alikuwa na kiongozi akimuongoza njia. Fabasaqa fi ainaihi, Mtume akatema mate kwenye macho yake mawili, akatema mate kwenye macho yake mawili. Hizi ni khususia za Mtume, khususia za Mtume. Sio mwele shekhe lako likutemee mate, atakutia kensa bure. Shekhe na mwana macho nitemee mate. Kwa nini? Hadithi ya Mtume na Ali radhiallahu anhu. Na ndio shekhe langu, tema mate, atakutia kensa. Ndio masufi anavyofanya. Masufi mmoja wa dereva aliyekuwa dereva Uwesu akiitwa yule shekhe lao la zamani, Msomali alikuwa, sasa Alipokuja hapa kwa dereva wake anamuendesha mzee mtu mzima. Sema miongoni mwa ijaza zake yule bwana, wewe ushakuwa sasa ushafika nafasi kubwa, kohoa kutemea kwenye mdomo wa meza. Hawaoni uchafu wao, wao ndio fakhar na fadhila kwa wao, wanaona hiyo na ni ghuluu fi salihin. Hali ya kuwa sio salihin pia hawa watu wao wana ghuluu. Wadaa lahu, akamuombea kwa Allah yeye apoe. Fabaraa, akapoa. Fabaraa, akapoa. Kaan lam yakun bihi waja'un, kana kwamba hakuwa na maumivu yoyote. Wasema alikuwa na uwekundu wa mkali machoni, wote ukaondoka ghafla moja na macho akaona. Fa'atahu raya, akampa bendera, usimamizi wa jeshi la Khaibar, akamwambia wewe ndio kiongozi wao, anta qaiduhum, wewe ndio kiongozi wao. Sasa mahali shahidi hapa. Faqala, akamwambia unfudh ala rislik, nenda kwa utaratibu Ali, nenda kwa utaratibu huku napokwenda kulingania, hatta tanzila bisahatihim, mpaka utakaposhuka katika viunga vyao, kifika maeneo yao pale. Thumma du'uhum ila alislami, jambo la kwanza walinganie Uislamu. Jambo la kwanza wanaenda vitani, wanakwenda vitani. Jambo la kwanza ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anapoenda kufanya fathu haendi kuvamia tu. Sasa sijui inakuwaje watu wajifunga mabomu kisha anakaa kwenye kituo cha daladala au kituo cha treni kwa ajili kuwa. Si dawa hii imepatikana wapi? Au aenda sehemu au watu tu. Jambo la kwanza waambie aslimu tuslamu, silimuni mtasalimika. Bimaana silimuni shahadatu an la ilaha illa Allah, ndio maudhui ya leo, addu'a ila shahadati an la ilaha illa Allah. Aslimu tuslamu, silimuni mtasalimika. Au ittifa'u aljizya, au kubalini muwe chini ya dola ya Kiislamu mulipe jizya kwenye mamlaka kamili ya Madina. Au qatlu, au ndo kuuawa. Sasa wakisema tunaslimu, basi wanaslimu. Tutakubali tuwe chini ya daula, tutakuwa ni dhimmiyun, tuko chini ya dhima ya Waislamu, tunalipa jizya an yadin wa hum saghirun, wanalipa jizya kila mwaka ya kukaa katika mji wa Kiislamu. Au wakikataa yote haya, ndio wanaingia wanaume uwanjani kwenye vita. Sasa wajifunga funga mabomu, we moga. Kama kweli mwanamume, hebu nenda kalinganie kwanza, mwambie juu ya da'wa, juu ya tauhid, mlinganie kwanza. Akikubali ni bora kwako, sio jiliporipua. Huo si ujana dume, huo ni ujana jike. Sababu wanawake sio mambo yao kuripuka ripuka tu. Wanawake na mambo yao. Ukifika nyumbani wewe hujui lolote linaloendelea, ikaripuka tu. Kwa nini? Ufunguo hujaacha. Ufunguo ule pale juu arafa. Haya. Wala haulizi kwanza. Ndio walivyo wake zetu nyumbani. Kama mripuka ripuka mambo ya kike. Hao kwa sababu mara kuripua wewe hao. Lakini haina shida. Wa akhbiruhum bima yajibu alayhi. Baada ya kuosha kuslimu sasa, wape habari juu ya mambo ambayo yanawajibu juu yao, min haqi llahi ta'ala fihi, katika haki za Allah aliyetukuka ndani ya Uislamu. Waambie haqullahi ala ibadihi, sala, zaka zote wafundishe baada ya kwisha kuslimu. Tauhid ndo la kwanza. Fa wallahi, na apa kwa Allah ewe Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, wallahi kumuongoza Allah kwa kauli yako, kwa da'wa yako, kwa sababu yako wewe Ali, mtu mmoja Allah akimuongoza, khairun laka, ni bora kwako, min humri na'am, kuliko hata ngamia mwekundu aliyenona. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya kibalagha na ni maneno ya kiutume. Hakumwambia la antahdiya rajulan wahida, kumuongoza wewe mtu mmoja, hakumwambia hiyo, kwa kuwa alhidayatu biyadillah, uongofu utoka kwa nani? Kwa Allah jalla wa ala. Sasa wewe wataka leo da'wa yako imefika nyumbani, watu wote lazima watekeleze unayoyalingania, kuanzia babako, mamako, mkeo, watoto wako, lazima kuanzia leo mtapata hivi. Hidayah si ya kwako wewe, ni kubainisha yale yaliyostahili. Au nalazimisha mimi nikisomesha lazima jisikiti lijae mpaka mwisho kule. Huwa anaambiwa sahaba huyo, anaambiwa mtu mmoja. Sasa kuna msikitini ukisomesha mtu huyu, yuko mtu mmoja tu pale kakaa darasani na msomesha, bora kwako. Sema msikiti huu wavivu wa kusoma, mtu mmoja tu huyu ananipotezea muda. Dawa haipo hivyo. Sisi tunayo historia nzuri ya shekhe wetu, Allah yarhamhu, Sheikhuna Sheikh Nasr bin Abdullah bin Bashi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Wakati analingania hakuwa akieleweka analingania nini, hawakumuelewa watu, mpaka alipoanza kuumwa tena kashakatazwa kuzungumza, hapati lafzi vizuri, ndio watu namuelewa sasa. Alivyokufa watu namuelewa sasa, kumbe wakisema sawa yule, heshima yake ndio akapewa baada ya kufa kwake. Na hiyo ndio dawa. Usitaraji kwamba lazima uhai wako na athari ipatikane. Hata baada ya kufa athari ikipatikana bora kwako. Sio umejulisha khairi, watu wakifuata addalu ala alkhairi kafa'ilihi. La an yahdiya, sio la an tahdiya, sababu wewe huongozi Ali. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahida, kama atamuongoza Allah mtu mmoja tu kwa sababu yako wewe Ali, khairul laka, ni bora kwako, min humri na'am, kuliko hata ngamia mwekundu. Wakati huo ilikuwa ni anfasu mali al-arab, ndo mali thamani zaidi mbele ya Waarabu ilikuwa ni ngamia mwekundu. Maana tukwambie sasa hivi hapa kwa fulani gari ghali sasa, gari ghali yao, gari gani ambao haendesha kwa fulani, gari hiyo, gari gani hamujibu, mambo mapya huyajui. Basi ile ghali yao sote hatujui ghali yao, si bora wewe kuliko kukaa ukamsomesha mtu mmoja akaongoka. Maana tuchukue mfano wa karibu, ile ghali yao mabilioni kwa matrilioni unanunua gari hiyo moja, basi si bora kwako kuliko kuongoka mtu mmoja. Tatizo linabakia kwamba ni nini? Thawabu za kumuongoa mtu huzioni, ni ilmu ya ghaib. Hili gari waliona ili hapa, tambua chukua gari hii amsomeshe mtu huyu Qur'ani. Tambia walimu wapo wengi, mimi nipe hii gari. Najua gari tutumia kwenye dawa, tutatumia watu kwenye, tutakwenda kwenye dawa mbalimbali, tutakuwa nipe gari, sababu ndiyo mali ambayo ipo karibu na waiona. Fihi masail, katika darasa hii kuna masala ya kujifunza. Jambo la kwanza, anna da'wata ila Allah tariqu man ittaba'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba da'wa ya kulingania kwa Allah ndiyo njia ya wenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa wewe ni mwanasunna, lazima usome ulinganie, kama tulivyosema, kulingania kwa namna yoyote. Ikiwa juu ya memba umelingania, darasa kama hivi umelingania, katika majalis umelingania, hata nyumbani Unalingania, jamani, sawa shughuli, lakini hii haifai, haramu, haifai, tusifanye. Unalingania pale. Kwa hiyo yale yanayompasa dai anayelingania watu msikitini na yanakupasa wewe vile vile, yepi? Upole katika dawa yako, huruma ya wanaolingania na kilma kizuri kwa unaowalingania. Ufate misingi ile, toa dalili juu ya uharamu ambao alikataza. Kwa hiyo ni njia ya wanaofuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni dawa ya kuita kwa Allah, sio dawa ya kuita dola wala dawa ya mambo mengine, dawa ya kwa Allah jalla wa ala. Athania, at-tanbihu ala al-ikhlas. Katika darsa hii kuna kutanabahishwa kuwa na ikhlas katika dawa. Wama ana minal mushrikin. Uwe na ikhlas katika dawa yako. Dawa yako ijenge katika misingi ifuatayo. Msingi wa kwanza mkubwa ambao unajenga katika utaratibu wako wote wa kusoma na kulingania. Msingi wa kwanza, rafu'ul jahli an nafsi au fi nafsik, kuondosha ujinga katika nafsi yako. Kama nasoma dini si kwa sababu nipate shahada, certificate, nikipata yalla si haramu, lakini lengo langu kubwa ni kuondosha ujinga katika nafsi yangu. Hili ndio msingi wa kwanza katika utaratibu wa kusoma na kulingania. Msingi wa pili, raf'ul jahli an ghairi, kumuondoshea ujinga nisiye kuwa mimi, kwa maana mwenzako. Kunapolingania watu, unachopigania ni islahul umma, kutengenea kwa umma. Nafsi yako ipendeze zaidi kuona watu wote wanaingia misikitini, watu wanatoa sadaka, wanasoma Qur'ani, taamul bainahum, muamalat katika biashara, ujirani na mengineyo katika mambo yale, wapendelea islahul umma, ndio dawa yako. Na msingi wa tatu, imtithalu amrillah, watekeleza amri ya Allah. Jambo la kusoma ni amri ya Allah. Matatu haya yakikita katika moyo wako itakuwa ni ikhlasun tamun, ni ikhlas iliyotimia, isiyo kwa ajili ya jambo jingine. Dawa yako isiyo kwa ajili ya jambo jingine. Lianna kathiran minan nasi law daa ila alhaqi, kwa sababu wengi ya watu kama analingania katika haki, fahuwa yad'u ila nafsihi, analingania nafsi yake. Kivipi? Yeye aonekane bora dhidi ya wengine. Hivi mnahisi ni lipi linalopelekea tamazzuq as-sufuf, kuchanika kwa safu za watu wa sunna? Mara nyingi kuchanika kwa safu za watu wa sunna, Allah tuhifadhi, ni kule mtu kujiona bora juu ya mwenziwe. Mimi nimesoma nchi fulani, yeye kasoma hapa hapa. Au mimi nimesoma kwa shekhe fulani, yeye kasoma kwa shekhe fulani. Au mimi ni bora nikisema, au mimi nafuata sana kuliko ile. Kujiona wewe ni bora ndiyo sababu ya kuvunjika kwa safu. Akasahau tunasema ma tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, hatajishusha yoyote kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah humrufaisha, humpa rifa, humpa ubora na ukubwa. Sasa ile kujiona mimi ni bora juu ya fulani ndo safu huchanika, na yule anajibu mimi ni bora kuliko yeye. Unakwenda kusoma kwake, basi kuanzia leo mimi kwangu usije, nenda huko huko. Nahu hajui, sarfu hajui, balagha hajui, usul hajasoma, asoma nini bwana? Dhat au tilka bi'run farigha, kile ni kisima cheupe. Hii inapelekea kwa hiyo ikhlas ni jambo bora. Usilinganie nafsi yako uonekane bora ya wengine, lingania kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Athalitha anna albasirata min alfara'id, jambo la kuwa na maarifa katika dini ni jambo la lazima.
Kuwa na maarifa ya kuijua dini ni jambo la lazima, ala basira, juu ya maarifa, maarifa ambayo waweza kumaiz baina alhaqi walbatil, ipi ni haki, ipi ni batil, kwa sababu ndio mwingine usijue baina ya haki na batil, kama hadithi iliyokuja innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi hawayajui, qalilun minhum ya'rifunaha, wachache na wanajua hili ni shubha, haki, hii ni batil. Kwa kisoma utajua hii ni haki, hii ni batil. Kwa kusoma lazima, si jambo la khiari. La nne, min dalaili husni tauhid, miongoni mwa dalili ya uzuri wa tauhid linalojulisha kwamba tauhidi ni bora, kaunuhu, kuwa kwake tauhid, tanzihan lillahi ta'ala, ni kule kumvulia Allah, kumvua Allah jalla wa ala anil masabba, kutokana na makasoro, matusi. Aliposema wa subhanallahi, na utakasifu ni wa Allah. Utakasifu kwa maana Allah amekamilika, hana mapungufu. Halali Allah, kulala kwa binadamu ndio ukamilifu wake. Asipolala huyo mtu ni mgonjwa. Ukamilifu wa Allah ni kule kutokulala, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, haimchukui yeye kusinzia wala kulala. Allah jalla, Allah hana mapungufu ya kupata hadath. Allah si kipofu, Allah si kadha, amekamilika Allah jalla wa ala. Kwa hiyo tauhidi ukisoma utamfahamu Allah. Ukishamfahamu Allah utamuondoshea mapungufu yote ambayo watu wamemtwika nayo. Tanziha, kumvulia, kumvua Allah lillahi ta'ala anil masabba, yale matusi yanayotokanwa nayo kwamba Allah kazaa, ana mtoto na mfano maneno kama hayo. Alkhamisa, anna min qubhi shirki kaunuhu masabbatan lillah, miongoni mwa ubaya wa shirki kuwa kwake shirki ni kumtukana Allah, kusema Allah ana msaidizi katika uumbaji, katika ibada, hawezi kamilisha mambo yake, kana kwamba Allah anashindwa na mambo. La yu'jizuhu shay'un, hakimshindi chochote Allah jalla wa ala. Asadisa, wa hiya min ahammiha, nayo katika muhimu zaidi katika haya, ib'adu almuslimi 'anil mushrikin, atakiwa muislam kujiweka kwake mbali, kujiweka mbali muislam kutokana na washirikina, aliposema wama ana minal mushrikin, lialla yasira minhum walau lam yushrik, ili asije akapita pamoja na wao akawa ni miongoni, asije akawa miongoni mwa wao hata kama yeye hakushirikisha. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, asije akawa yafuatana na washirikina hata kama hakushirikisha, lakini karrai yar'a haula alhima yushiku an yarta'a fihi, huenda naye akaingia katika shirki kwa kule kukaa nao tu wale washirikina. Kwa hiyo takiwa mtu ajiweke mbali na washirikina, ajiweke mbali. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, babake alimlingania na kumtakia msamaha. Alipobaini kwamba huyu ni adui wa Allah, tabarra minhu, akajiweka mbali na babake. As-sabi'a, kaunu tauhid awwal wajib, tauhid ndo wajibu wa mwanzo. Athamina, annahu yubda'u bihi qabla kulli shay'in hatta as-salah, tauhid ndo huanza mwanzo kabla kila kitu, hata swala haitakikani kuanza mwanzo kabla ya tauhid. Kwa kwanza anashuhudishwa, akishashuhudishwa mtu ndipo anafundishwa kuswali. La tisa, anna maana an yuwahhidu Allah maana shahadati an la ilaha illa Allah, kusema an yuwahhidu Allah ndio maana ya shahada ya la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. La kumi, anna al-insana qad yakunu min ahli al-kitab, huenda mtu akawa ni miongoni mwa watu wa kitabu, wa huwa la ya'rifuha, na yeye haijui hilo, yani haijui hii kalima la ilaha illa Allah, au yaarifuha, au anajua, la ya'malu biha, Fanyi kazi. Ndio maana akamwambia hivi, innaka ta'ti ala qaumin min ahli alkitab, maana jiandae. Wanasema shurahu alhadith, kwa maana utakwenda huko kuna watu hawajui, kuna watu wanajua lakini wababaifu na muanidun, ujue ujiandae. Na hiyo ndiyo uslubu wa dai, atakikana awe na ilmu ya wale anaowalingania na ajiandae kwa wale anaowalingania dawa yake. Alhadi ashar atanbihu ala at-ta'lim bitadrij, kutanabahishwa hapa kwa walimu kuwafundisha watu kwa daraja, kwa tadaruji ya ilmu kidogo kidogo. Yurabbi tullabahum, wanawalea wanafunzi wao, min sighari alilmi ila kibari alilmi, kutoka ilmu ndogo kwenda ilmu kubwa. Athania ashara albadaatu bil ahammi fal ahammi, kuanza la muhimu kisha la muhimu jingine. Kuanza la muhimu zaidi kisha umuhimu uliokuwa chini yake kisha umuhimu chini yake. Ndivyo da'wa inavyoanza. Usiende kumsomesha mtu ukamwambia haya fungua balagha sasa, hata nahwu hajui. Mfundishe nahwu kwanza. Hiyo nahwu wenyewe huanzi kumwanzia kwanza inna wa akhawatuha, mwanzie kwanza alkalam. Kwa hiyo tadaruji ya ilmu ndio ambayo lazingatiwa katika umuhimu kwa la muhimu zaidi. Arabia ashara masrifu zakat, kumeelezewa hapa mabadiliko ya zaka. Tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, huchukuliwa kwa matajiri na hurejeshwa kwa maskini. Ndiyo zaka inavyotakikana ifanyike. Arabi'ata ashrata kashfu al-alimi shubhata 'anil muta'allimi, kuondosha shubha mjuzi, yani mjuzi mwenye elimu atakiwa aondoshe shubha kumuondoshea yule anayefundisha. Ipi? Pale alipomwambia katika maneno yake, wa iyyaka wa karaima amwalihim wattaqi da'wata al-madhlum, yaogope haya, anamuondoshea shubha hii asije kaifanya. Alkhamisa annahyu an karaim al-amwal, katazo la mali zilizobora katika mambo ya zaka. Asadisa ashrata ittiqa'u da'wati al-madhlum, kuwa na hofu ya dua ya aliyedhulumiwa. Shamdhulumu mtu, Allah tuhifadhi, ogopa dua yake. Ikiwa ogopa dua yake maana yake nini? Ogopa kumdhulumu, acha kumdhulumu. Na unayedhulumiwa tawakkal kwa Allah jalla wa ala, usianze malawama na mahidi. Asabia ashara al-ikhbaru bi annaha la tuhjab, kutolewa habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dawa ya madhulum haina kizuizi, haizuiliki. Athaminata ashara min adillati at-tauhid, miongoni mwa dalili za tauhid, ma jara ala sayyidil mursalin, yale yaliyopita juu ya bwana wa mitume, wasadati al-awliya, na wale mabwana watukufu, min al-mashaqqati wal-ju'i wal-waba, miongoni mwa mashaka, njaa na matatizo. Hii hapa nukta hii kana kwamba utaona haina relation yoyote na dawa na maudhui, lakini miongoni mwa uslubu wa huyu mtunzi, huyu mtunzi ni alimu mkubwa, laalla kwamba kila anayesoma kitabu ni alim mfano wake. Wakati wa vita vya Khaibar palikuwa na njaa kali, palikuwa na njaa kali wakati wa vita vya Khaibar. Sasa ilikuwa ni mabalaa yaliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadi yake. Kwa hiyo wewe huwezi kuyajua mpaka urejee kwenye asli ya hadithi, ndio utapata kujua kwamba kumbe hii jambo la Khaibar lilitokea katika mwaka fulani, mwaka wa njaa. Na wakati wa Ali radhiallahu anhu pia palipatikana alwaba, mabalaa mengi yalipatikana wakati wa Ali radhiallahu anhu. Kwa mpaka uyapata urejee katika hadithi asili yake. Yeye kaweka hapa kana kwamba kila mmoja ni alim anajua. Na ndio taratibu atakiwa ukisoma kitabu kama hivi urejee katika asili ya hadithi, yani uache uvivu maana yake, hasa wanayesomesha.
Sababu anayesomesha hapa akiulizwa na mwanafunzi mbona hakuna relation yoyote katika hili nilichosoma, hawezi asijue, sababu kurejea katika asili ya hadithi. Kwa hiyo wakati huu palikuwa na njaa, Allah alimtahini mtume wake. Kwa hiyo aliyesimamia tauhid ajitayarishe na mitihani itakayompata, aifanye subra mitihani ile. التاسع عشر قوله لأعطين الراية إلى آخر، إلخ منك إلى آخر، علم من أعلام النبوة، ni alama miongoni mwa alama za utume wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu akaeleza kwamba Allah anampenda, kwa hiyo hawezi Allah kumpenda mja isipokuwa amepewa habari kuitoa, kwa ni wahi huo amepewa na Allah jalla wa ala. Al-20 tafluhu fi aynayhi alamun min a'lamiha aidan, kule kutema kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwombea dua Ali radhiallahu anhu kwenye macho yake ni alama miongoni mwa alama za utume wake. Al-hadiya wal-20 fadilatu Ali radhiallahu anhu, ubora wa Ali radhiallahu anhu. الثانية والعشرون فضل الصحابة في دوكهم تلك الليلة, ubora na utukufu wa masahaba kule kulizungumza jambo lile la kwamba la utiyanna raya, kila mmoja atamani usiku mzima, wa shughulihim an bisharati al-fath, na kule kushughulishwa kwao kwa bishara ya fathu ya Khaibar. Kila mmoja atamani fathu iwe kwake yeye, fathu iwe kwake yeye, na yeye ndiyo awe anapendwa na Allah na mtume wake. الثالثة والعشرون الإيمان بالقدر, إيمان ya kuamini qadar. Kwa nini? Lihusuliha, kupatikana kwake qadar, liman lam yas'a, kwa yule ambaye hakuifanyia juhudi kitu, laha akapata, wa man'iha, na kuzuiliwa kwake, amman sa'a, kwa yule ambaye alifanyia juhudi. Tizama, Ali radhiallahu anhu kalala anaumwa, wala kufanya juhudi ya kudiskasi naye atapewa bendera. Kalala anaumwa maskini, hakufanya juhudi ya kutaka bendera. Hawa waliokesha wakilizungumza walifanya juhudi, kisha Allah kampa huyu aliyemkadiria. Si umeelewa? Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nashau liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Yoyote anayetaka dunia tunampa habari kwamba dunia ajjalna lahu fiha ma nashau, tunampa dunia na kumharakishia kwa kiwango tukitakacho, liman nurid, kwa tunayemtaka. Huenda juhudi yako isizae matunda yoyote, na huyu asifanye juhudi kisha Allah kampa, akaweka juhudi yasir. Wewe wasoma degree, master, PhD, professor, kaishia form 2 darasa la 7, Allah kampa mali nyingi kuliko hata wewe unafanya juhudi kubwa. Ndio maana ya maneno haya. La 14, al-adabu fi qawlihi ala rislik, adabu ya kulingania kwa upole. Jamani, linganieni kwa upole, msiwe na fujo. La 25, ad-da'watu ila al-islam qabla al-qital, kuwalingania watu katika Uislamu kabla ya kuingia vitani kwanza, tushaelezea tayari. La 26, annahu mashru'un liman du'u qabla dhalika wa qutilu, limewekewa sheria jambo hili kwamba kwa yule ambaye analinganiwa kabla ya kuuawa lazima kwanza alinganiwe sheria, alinganiwe dini. Ndio maana anapofanya kosa mtoto atakiwa kama kwenye nini umuulize, sio unafika tu mzazi anatoa kesi, mwanamke kama bakora piga nne kwanza, ulifanya nini? Kwanza muulize. Kama nakumbuka kisa cha wale watu waliokaa nyuma ya msikiti hawakuswali, Mtume baada kuswali akawaambia vipi, kwa nini hamkuswali na watu? Tuliswali msikiti mwingine. Kama mnapokuja msikitini na mshaswali, watu wanaswali jamaa, ungeni itakokuwa nini sunna. Hakuwagomba, kwanza kawauliza sababu ya kuacha kwao. Kwa kwanza mlinganie mtu. Al-sabi'atu wal-20 ad-da'watu bil-hikma, kuwalingania watu kwa hikma. Akhbiruhum bima yajibu alaihim, aliposema wape habari yale ambayo yawajibu juu yao kwa utaratibu uliokuwa mzuri. La 28, al-ma'rifatu bihaqqi llahi fil islam, kufahamu haki ya Allah katika Uislamu.
Shaelezea pia hilo la 29, thawabu man ihtada ala yadayhi rajulun wahid, malipo ya yule ambaye ameongoka kwa mkono wake mtu mmoja, sikwambii zaidi ya mtu mmoja. Na la mwisho, alhalifu ala alfutya, kuapia lile la jambo ambalo umelitolea fatwa ukaliapia. Mtume akasema fa wallahi, akaapia, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida. Japokuwa mufti kisheria, mufti anapotoa fatwa kisheria hatakikani kuapa, ila jambo la maslah ataapa kutilia mkazo. Haya ni masala ya iftar, ama nikieleza kwa muda mrefu, naomba tutosheke na hapo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.